Hallelujah.
Hallelujah.
Is a case of HIV AIDS.
Ni hali ya kuwa na virusi vya ukimwi.
HIV AIDS
Ni kesi ya virusi na ukimwi ambao ulifutwa
that was deleted at the decree of the eternal wonder working blood of Jesus
katika amri moja ya maneno itendayo kazi ya damu ya Yesu, kutokana na manabii wakuu sana wake Yahweh.
by the mega prophets of the Lord Yahweh. And so you're going to listen to that testimony now.
Twaenda kusikiza wa ushuhuda sasa,
And the features of that miracle
na katika vipengee vya huo muujiza zitakushangaza.
will shock you. Karibu sana Dr. Chirchir for the next level, please.
Karibu sana Daktari Chirchir kwa kiwango kingine tafadhali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Beloved people, this is not common now.
Watu wapendwa, hii sasa sio ya kawaida.
This is not normal.
Hii sasa sio ya kawaida.
Because this is about death in the blood.
Kwa sababu hii inahusiana na damu.
Kifo kwa damu.
Hii inahusiana na kifo ndani ya damu.
Hallelujah.
Hallelujah.
We know very well that there is no medication
Unajua fika kabisa ya kwamba hakuna dawa yoyote
that has been invented as at now
ambayo imewekwa hata kufikia sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even in the postmodern nations,
Hata katika ile mataifa yaliyoendelea sana,
there is no drug that has been invented
hakuna dawa yoyote ambayo imewekwa
that can cure HIV AIDS.
ambayo inaweza kuponywa virusi vya ukimwi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Once you have HIV AIDS,
Unajua punde tu unapokuwa na virusi vya ukimwi,
you are HIV AIDS positive for life.
wewe unakuwa na virusi vya ukimwi mwaka yako yote.
Your file will be closed.
Maisha, imani yako inapotea.
Your file will be closed.
Faili yako inafungwa.
When you go down to the grave.
Kisha unakwenda chini hadi utakapokwenda chini kaburini.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I have one here.
Lakini ninaye mmoja hapa.
Among the many, we have 50 plus cases.
Na tunayo miongoni mwa wengi ambayo ni virusi na virusi vya ukimwi.
We have 50 plus cases.
Tunayo zaidi ya kesi 50.
HIV AIDS that have been healed.
Virusi vya ukimwi ambavyo vimeponywa.
And they have been checked.
Na wao wamefanyiwa uchunguzi na kuchunguzwa na kupimwa kwa kiwango cha juu kabisa.
And checked. And tested to the highest test. DNA PCR.
Na pia viwango vya DNA na PCR.
Hallelujah.
Hallelujah.
But the highest test.
Na kufanyiwa uchunguzi wa kiwango cha juu kabisa.
Even at that, they found no virus in the blood.
Hata katika hiyo hawakupata virusi kwenye damu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we normally test them every year.
Na huwa tunawapima kila mwaka.
We do serial testing every year.
Huwa tunafanya kuwapima kila mwaka.
We have a number of 50 plus.
Tunayo idadi ya 50 na zaidi.
Totally well verified.
Imethibitishwa salama kabisa.
In our midst today, we have one.
Miongoni mwetu leo Tunaye mmoja.
We have one.
Tunaye mmoja.
We have one.
Tunaye mmoja.
Rebecca Sang is here.
Rebecca Mose, karibu.
Rebecca yuko hapa.
Rebecca Sang.
Where are you?
Rebecca Muse yuko hapa.
Rebecca Mose, karibu. And beloved people, this is Rebecca
Rebecca Mose karibu.
Ukimwi umepona.
Mose coming.
Ukimwi umepona.
Ukimwi umepona.
Ukimwi umepona.
She's here.
Ukimwi umepona. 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 Ukimwi umepona.
Hallelujah.
Glory.
We want to give Rebecca Mose
Tunataka kumpatia Rebecca Mose
to just some key highlights of the testimony. Just some key.
atunukulie tu vipengee fulani vya ushuhuda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My name is Rebecca Mose.
Majina yake ni Rebecca Mose.
But God of the mightiest, mightiest, most glorified prophets of Yahweh
Lakini Mungu wa manabii wakuu wakuu sana waliotukuza wa Yehova Yahweh
added me the fourth name.
waliniongezea jina la nne.
I'm Rebecca Okenyuri Mose, HIV healed.
Anaitwa Rebecca Okenyuri Mose aliyeponywa virusi vya ukimwi.
I was born HIV positive.
Alizaliwa akiwa na virusi vya ukimwi.
I lived with the virus for 25 years.
Aliishi na virusi yapata miaka 25.
But one day, my mother sent a message to the mightiest, mightiest, most glorified prophets of Yahweh.
Lakini siku moja, mama yake aliwatumia ujumbe manabii wawili wakuu wakuu sana wa Yehova Yahweh waliotukuzwa.
And the mightiest, mightiest, most glorified prophets of Yahweh answered by saying,
Manabii wakuu wakuu sana wa Yehova Yahweh wakajibu kwa kusema
By saying it is well.
ni salama.
Precious people, those three words changed my life completely.
Watu wa dhamani, maneno haya matatu yalibadilisha maisha yake kikamilifu.
I'm now HIV negative.
Na sasa hana virusi vya ukimwi tena.
I'm living to testify the glory of the Lord.
Anaishi kushuhudia utukufu wa Bwana.
Thank you.
Asante.
Now on the screen,
Wape shangwe na vigelegele kwa Jehova.
I want a technical department.
Ukimwi umepona.
Allow me as the technical department
Niruhusuni wana mitambo tafadhali.
just to flank the documents when she was tested positive, just in a minute.
Muonyeshe tu stakabadhi kwenye runinga.
Because these are miracles that need papers.
Tafadhali muonyeshe stakabadhi wakati ambapo alikuwa na virusi kwenye runinga, kwa sababu hii imenakiliwa kwenye stakabadhi.
So someone should guide.
Kwa sababu hii ni miujiza inayohitaji thibitisho.
I need the HIV AIDS positive, the positivity, the one test. I can see the drugs that she was taking, lamivudine.
Naweza ona madawa aliyokuwa akitumia Lamivudine.
So the test that shows that she was positive. I want the positive one first.
Nataka ile stakabadhi inaonyesha kwamba alikuwa na virusi vya ukimwi.
Because in Nairobi, there are a lot of lies.
Kwa sababu hapa Nairobi kuna uongo mwingi mno.
People just come out and say, I was positive, now I'm negative.
Watu wanajitokeza tu akisema, oh, nilikuwa na virusi na sasa sina.
Hallelujah. But to differentiate this ministry from the others,
Lakini kutofautisha huduma hii na nyinginezo, tunazo stakabadhi.
we have the papers. You can walk to court with them.
Waweza kwenda nazo na kuthibitisha.
Yeah, you can walk to court with them.
Waweza kutembea na kuthibitisha nazo.
We also have the unique number, and these are top laboratories.
Waweza enda kotini na kuthibitisha. Hizi ni mabara ya ngazi ya juu sana.
That is HIV negative. I needed the positive one. Then we come to the negative.
Ndiposa nilitaka stakabadhi wakati alikuwa na virusi vya ukimwi, alafu tutaenda kwa zile stakabadhi zinaonyesha ya kwamba hana.
We have two files.
Tunazo faili mbili.
We have two files for this specific case here.
Tunazo faili mbili ya kesi hii moja hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are we able to get a positive one?
Je, tunaweza pata stakabadhi wakati alikuwa na virusi vya ukimwi?
Then we come to this one now.
Alafu tukuje kwa hii sasa ambayo sasa hana virusi vya ukimwi.
She's now clean.
Sasa yuko msafi.
Clinically, when you look at her,
Kimatibabu unapomtazama
you can't tell she was HIV positive.
hata huwezi sema kwamba alikuwa na virusi vya ukimwi.
Clinically, when you look at her clinically.
Ukimtazama kimatibabu, lakini sasa katika huduma hii
But now, in this ministry, the measures are stringent.
vipimo ni vya hali ya juu.
The mega prophets of Yahweh are very strict.
Manabii wakuu zaidi wa Mungu Baba ni wakali sana.
You must have the documents that prove that yes, indeed you are positive.
Lazima uwe na stakabadhi ambazo zinathibitisha kwamba kweli ulikuwa na virusi vya ukimwi.
All right.
Ndio.
Before healing, I can see we have one on your left.
Kabla ya uponyaji nazaona kuna moja upande wako wa kushoto.
The test from Amber Clinic.
Dr.
Hiyo
Chirchir, please kindly tell them to zoom out so that people can see.
tafadhali panueni ili kwamba watu waweze kuona stakabadhi hizo vizuri.
Thank you. Can you zoom in the first?
In or out?
Okay.
Or in.
Yes, the first one.
Haya ndivyo. Yep.
So I can see
Naweza ona.
this one.
Hii hapa
This.
We have the CCNC number there, the specific number.
tunaye na nambari speciali pale.
16.
Just read it loud.
Okay. I would want to involve Dr. Giles here. Dr. Giles, very fast in a minute. Giles Langat, in a minute, very fast. Just come. I want to involve him on this so that the form is a bit not clear. So thank you.
Just read, Charles. Soma tu. Just read.
The unique number
Nambari yake ya kipekee
is 165
ni 165
76 DH
76 DH
-9.
-9.
Now, I know we had organized for someone to make a presentation.
Tulikuwa tumeshaandaa mtu kuleta wasilisho.
Thank you.
Asante.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We bless the Lord. The Lord has done mighty things.
Twambariki Bwana kwa kuwa ametenda mambo makuu.
We know very well once HIV positive, you are HIV positive until you die.
Twajua vizuri sana punde unapopata virusi vya ukimwi utasalia kuwa na virusi vya ukimwi hadi utakapokufa.
There is no medication to delete HIV.
Hakuna matibabu yatakaondoa virusi vya ukimwi.
There is no injection or vaccine to delete HIV.
Hakuna sindano ambayo waweza dungwa ili uweze kuondolewa virusi vya ukimwi.
Except the blood of Jesus.
Hata chanjo haipo ila damu ya Yesu Kristo.
And we are here to celebrate the blood of Jesus.
Nasi tuko hapa kusherehekea damu ya Yesu.
We have seen the CCC number of Rebecca Mose.
Tumeona nambari yake ya kliniki ya kipekee ya Rebecca Mose.
And I request the technical team to zoom ama to flash to the screen the clinical report of Rebecca Mose.
Ningelipenda wana mitambo waweze kutuonyesha ripoti ya kliniki.
The clinical report from Ampath.
Ripoti ya kliniki ya Ampath ya Rebecca Mose.
Yes, it is on the screen right away.
Ndio. Ndio hiyo kwenye runinga moja kwa moja.
So we have the summary over there.
Basi kunao muktasari pale.
Now, bringing now the healing.
Sasa kuleta sasa uponyaji.
In a minute, the healing now.
Uponyaji sasa hivi.
We have the unique number. You can check in and you can get all our records, everything.
Tunaye nambari spesheli na unaweza angalia na upate rekodi yake na kila kitu kilichomo.
Now bring the healing.
Basi leteni uponyaji.
Now here we have the healing.
Na hapa sasa tunazo na stakabadhi za uponyaji.
Just a prayer request.
Ombi tu lililotumwa.
A prayer request to the servants of God and HIV AIDS virus.
Ombi lililotumwa. Manabii wakuu zaidi wa Bwana na virusi vya ukimwi
Obey the blood of Jesus.
vikatii damu ya Yesu.
Obey the blood.
Vikatii damu ya Yesu.
And now she's HIV negative.
Na sasa hana virusi vya ukimwi.
I cannot see people celebrate.
Sioni watu wakisherehekea.
No, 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 no. No, no, no.
Hapana, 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 hapana.
Hapana, hapana. 2 minutes. Hapana, this is a big thing. This is a big thing.
Hii ni kitu kikubwa.
If you can celebrate while sitting down,
Ikiwa unasherehekea huku umeketi chini, hauelewi.
you don't understand. We are talking about death here.
Tunaongea kuhusu kifo.
Someone has been removed from the grave.
Mtu ameondolewa kwenye mauti na wewe umekaa chini.
Na umekaa chini. Na umekaa chini.
Umekaa.
Hapana.
Ukimwi umepona.
Hapana. Wapi shangwe na vigelegele?
Ukimwi umepona. Ukimwi umepona.
Ukimwi umepona.
Ukimwi umepona.
Ukimwi umepona.
Ukimwi umepona.
There are more tests there.
Ukimwi.
Ukimwi Ukimwi umepona.
Umepona.
Ukimwi umepona.
Yes.
Vigelegele kwa Yesu. Beloved people,
Watu wabarikiwa.
Even as I sign out, I can dare say this.
Hata napoondoka naweza sema haya.
What the blood of Jesus can do,
Kile ambacho damu ya Yesu yaweza kufanya, hakuna matibabu yoyote yaweza fanya.
no medicine can do.
beloved people, we had many, many cases, but we can never finish.
Watu wabarikiwa. Tulikuwa na kesi nyingi mno, lakini hatuwezi maliza.
Because if you were to present each one of them, we will spend 3 years in this particular place.
Kwa sababu ikiwa tunaweza kuwasilisha kila moja, tutachukua miaka 3 mahali papa hapa.
But at this particular moment, allow me to invite back the master of ceremony, Senior Deputy Archbishop Eric Oguta, for the next course of action and program.
Lakini kwa wakati huu niruhusu niweze kumkaribisha mwendesha ratiba, naibu askofu mkuu mwandamizi Eric Oguta, kwa ajili ya ratiba ifuatayo.
Hallelujah!
Haleluya.
Vigelegele na shangwe kwa Jehova.
Vigelegele na.